Naam, ni tarehe 1 Septemba mwaka 2019. Karibu sana kwenye Mshike Mshike Viwanjani, kipindi mahususi kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka tamati, ambako tutaanza kuangalia hapa hapa nchini Tanzania. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imesimama kupisha kalenda ya kimataifa, ambako timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itacheza na Intamba Murugamba ya Burundi Septemba 4 na kurudiana Septemba 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwenzetu Timzo Kalugira ametembelea baadhi ya timu za Dar es Salaam na hii ni ripoti yake.
Kwa upande wa Simba, wao hawajalala na kama ambavyo wanajionea kama kawaida yao kwenye uwanja wa Gymkhana ndio sehemu ambayo wamekuwa wakifanyia mazoezi, na hivi sasa wanaendelea kupasha na mazoezi. Lengo kubwa wao kama unavyojua, baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wanasaka tiketi kwa uvumba kuhakikisha kwamba wanakata tena tiketi ya kurudi. Hakuna kulala. Usishangae na uchache wa wachezaji wa Simba. Hii ni kutokana na wachezaji wengi kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Maandalizi yanakwendaje? Tukamsikilize kocha pamoja na wachezaji.
Ni fahari kwamba tuna wachezaji ambao wanatumikia taifa na wenyewe nafikiri nao ni kitu ambacho ni muhimu katika CV yao, na ukumbuke kadri unavyocheza mechi nyingi kama mchezaji ndio unapata uzoefu. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri kwa heshima kwetu sisi Simba, na pia ni manufaa kwa wachezaji wetu, kwa sababu wao individually kama mchezaji binafsi anapata experience kwa kucheza hiyo michuano mashindano makubwa. Kwa sasa leo tumemaliza mazoezi na wale ambao wamebaki ambao wapo kwenye timu za taifa. Kwa hiyo tunawapa siku 3 za mapumziko. Baada ya siku 3 za mapumziko tunatarajia Alhamisi tutarudi na kuanza mazoezi, na kuna mkakati wa kuweza kupata mechi ya kirafiki.
Kama kwa mtu yoyote kwa binafsi yake au kwa timu, umaliziaji. Tungekuwa tunafanya mazoezi ya umaliziaji kwa wingi, tungekuwa tunapata matokeo magoli mengi.
Simba ndiyo timu pekee ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo inaongoza kuwa na wachezaji wengi wanaozichezea timu zao za taifa. Mfano, katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wapo wachezaji 7, lakini kule Amavubi amekwenda Meddie Kagere, Kenya Francis Kahata na Clatous Chama akiwa Chipolopolo ya Zambia. Hili ni jambo zuri kwa taifa la Tanzania kwani inaonyesha soka linazidi kukua.
Timzo Kalugira pia ametembelea klabu ya KMC na kuwakuta wakiwa kwenye harakati za kuboresha uwanja wao wa mazoezi.
Huu ni uwanja wa Bora ambao uko Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao umekuwa ukitumika kwa mazoezi na timu ya KMC ya Kinondoni. Na timu hii baada ya ligi kusimama tu, wachezaji wote walipewa mapumziko. Na kama ambavyo unaweza ukaona shughuli zinazoendelea katika uwanja huu wa Bora ni kuhakikisha kwamba unanyweshewa maji, lakini na taratibu nyingine kama za kuchorachora ili uwanja uweze kukaa kikamilifu, kwa sababu hapo kesho timu ya KMC inaanza rasmi mazoezi. Tumsikilize kocha kiufundi atatumiaje hizi wiki mbili kuboresha kikosi chake, lakini pamoja na meneja anazungumziaje mambo mengine ya kiutawala.
Tulipumzika na uwanja ulikuwa ni muda mrefu hatujautumia kwa sababu tumetoka kucheza mechi ya ligi kwenye uwanja nyasi bandia. Kwa uwanja wetu tulikuwa tumeupumzisha. Kwa hiyo tumekuja kuweka alama kama unavyoona watu wanaendelea alama za uwanja muhimu na kuendelea kumwagia maji ili kesho wanapoanza wachezaji waanze kwenye mazingira mazuri ambayo itasaidia kwenye program za mwalimu.
Wachezaji wengi wana majeruhi. Sasa hii ni fursa yetu nzuri kwa sisi kama timu, kwa sababu unaona mimi kushapumzisha au kama siku 4 hivi wapumzike wengi, kwa sababu wengi wa majeruhi na wale wameenda kwa timu ya taifa kina Kapteni Kaseja, ule Jonathan na wengine, ule mwingine Boni Maganga, lakini wengine waweze kupata nafasi ya kupumzika kwa majeruhi kama wachezaji 7. Sasa kwa muda hii hata huwezi kucheza mechi ya kirafiki kwa sababu hata goalkeeper ambao amebaki naye pia ana majeruhi kwa mkono, lakini tutaanza mazoezi kesho.
Wachezaji wengi wamekuwa wakiumia sana uwanjani na kupata majeraha makubwa, na hii inasababishwa kwa baadhi ya viwanja kuwa vigumu. Inaweza ikawa pitch ni nzuri lakini viwanja ni vigumu, na hiyo inasababishwa baadhi ya viwanja au mameneja wasimamizi kushindwa kumwagia maji viwanja hivyo. Lakini kwa timu ya KMC imeona ni vyema wakati wachezaji wanaanza mazoezi kesho kuanza kumwagia basi maji ili wanapofika basi wanaweza kufanya mazoezi katika hali inayostahili. Kutoka katika uwanja wa Bora jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Naam, tukitoka kwa klabu ya Simba na KMC, kwa upande wa Azam FC wao walikuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya Transit Camp ambayo imepigwa hii leo kwenye siku ya kuadhimisha miaka 55 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasoro Cheche amesema kuwa mchezo wa leo ulikuwa ni muhimu kwa upande wao kwa kuwa wameendelea kurekebisha makosa walioona katika michezo michache iliyopita.
Ratiba yetu ni kuhakikisha tunaendelea na mazoezi na kuyafanyia kazi makosa ambayo tulionayo katika timu, hasa sehemu ya umaliziaji na kwenye defense line huko. Kuna makosa ya watu kutoelewana na makosa ya umaliziaji. Tunafanyia kazi, tutafanya mazoezi na kucheza baadhi ya mechi mbili au tatu ili kuhakikisha tunakaa vizuri.
Naam, kwa upande wa JKT Tanzania ambao walifungua msimu kwa kutumia uwanja wa Uhuru, kwa sasa wanajiandaa kuanza kuutumia uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Walisimama JKT Tanzania kutumia uwanja huo kupisha marekebisho kidogo hasa katika eneo la kuchezea, ambapo kwa sasa marekebisho hayo yamekamilika kwa kiasi kikubwa na mchezo dhidi ya Lipuli FC watacheza kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Matengenezo yanaendelea, baadhi ya finishing, lakini uwanja huko kwa maana ya pitch huko vizuri unatumika. So vitu vingine vidogo vidogo ambavyo tunaendelea kufanya ukarabati vinaendelea, change rooms na vitu kama hivyo, vyoo vishakamilika vyote. Marekebisho yaliyobaki ni madogo madogo, lakini yale ya msingi yako tayari na uwanja uko tayari kutumika vizuri kama ambavyo ulitumika msimu uliopita.
Kwa upande mwingine, Abdul Nyumba amesema baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Simba, kipindi hiki cha mapumziko wanafanyia kazi makosa yaliyojitokeza kwenye mchezo huo, ambapo ligi ikirejea watakuwa kwenye kiwango bora na kuanza kupata matokeo ya ushindi kwa kila mchezo.
Timu iko katika program ya kwamba mwalimu amepumzisha wachezaji kwa siku chache, lakini tarehe 4 tena timu inaingia kambini siku ya Jumatano kujiwinda na mechi ijayo dhidi ya Lipuli kutoka Iringa. Tunaamini mwalimu ameona makosa yaliyotokea katika mechi iliyopita, na kwa vile yeye ana falsafa inayomwezesha kupata ushindi katika mechi, na hii iliyopita tumepoteza, atafanya marekebisho na mwisho wa siku kwenye mechi inayokuja dhidi ya Lipuli kwenye uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo tutafanya vizuri tarehe 14 mwezi wa 9.
Wakati timu mbalimbali za kitaifa zikijiandaa kwa ajili ya michezo ya kimataifa ikiwamo ile ya kufuzu kombe la dunia Qatar 2022, msafara wa waandishi wa habari za michezo zaidi ya 30 unaelekea nchini Burundi kwa ajili ya mchezo wa kwanza kuwania kufuzu kushiriki kombe la dunia. Ulisimama kwa muda wilayani Manyoni na kukutana na mbunge wa Singida Mashariki Elibariki Kingu. Mbunge huyo amepongeza hatua ya waandishi wa habari kuungana kwa pamoja kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwamba ni jambo ambalo wanalifanya na ni jambo la kizalendo, hivyo linapaswa kuungwa mkono na wadau wote wa michezo hapa nchini.
Kwa kweli kimsingi, kwanza kabisa mimi nataka nitumie fursa hii kuwapongeza sana waandishi wa habari. Mimi nilikuwa na ziara jimboni, weekend nyingi mimi nazitumia kwa jimboni kwangu. Mimi ni mbunge wa Singida Magharibi, hapa ni jirani. Lakini nilipopata taarifa ya kwamba mnapita kuelekea Burundi kwenda kuisupport timu yetu ya taifa, Taifa Star, nimekatiza ziara jimboni. Nimekatiza ziara. Mimi Manyoni hapa sio kwangu. Mimi ni Singida, lakini nimekatiza ziara kwanza nije niwaone, niwatie moyo na pia nitangazie taifa kwamba huu uzalendo kwa kweli niliouona mwaka huu ni uzalendo unique, na hichi mlichokifanya kwa kweli kinaingia kwenye historia ya nchi. Mmefanya jambo kubwa. Nimeshuhudia, mimi nilifikiri kwamba watapita watu wawili watatu, lakini nimeshuhudia basi limejaa waandishi wa habari. Kwa hiyo kimsingi mimi binafsi mmeni-inspire sana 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 na nimefarijika sana. Yaani nazungumza hivi, ninajua timu ya wabunge wengi wanawaunga mkono, lakini mimi binafsi nimefarijika sana na imenitia moyo. Na mimi kwa sababu ni mpenzi pia wa michezo, jambo hili limenitia moyo sana. Na hata Taifa Stars mimi nimekuwa nikisupport, hata wamekwenda Misri, mimi tripu zote za Misri wamekwenda wabunge tripu mbili, mimi zote nimekwenda tripu mbili. Kwa hiyo kimsingi you guys mmefanya jambo kubwa sana ambalo kimsingi hapa hata nchi wakiona hii timbwili lote la waandishi wa habari mmekiwakisha, mnakwenda Burundi na moto mzito kwa ajili ya Taifa Star. Kwa kweli mnawatia moyo timu yetu ya taifa na nchi yetu, kwa kweli mnaitia moyo kwa ujumla.
Kitawakishwa pia na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo dhidi ya Intamba Murugamba, timu ya taifa ya Burundi. Kule barani Ulaya, moja ya tukio lililovuta hisia kwa mashabiki wa soka duniani limetokea jana katika mchezo kati ya Burnley na Liverpool. Dakika 5 kabla ya mchezo kumalizika, Sadio Mane alifanyiwa mabadiliko na kutoka uwanjani akionekana ana hasira. Hasira alizokuwa nazo hazikutokana na mabadiliko aliyofanyiwa na kocha wake Jurgen Klopp, bali ni pasi ya kufunga aliyonyimwa na mshambuliaji mwenzie raia wa Misri Mohamed Salah, licha ya kuwa katika mchezo huo waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kocha mkuu wa Liverpool Jurgen Klopp amekiri kuwa ni kweli Mane alichukia kutokana na kitendo hicho, lakini swala hilo wameshalimaliza na hivi sasa kila kitu kiko sawa. Tupeleka katika mapumziko mafupi, tarejea hapa, usiondoke. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tukirejea hapa nyumbani Tanzania, mashabiki wa timu ya Yanga tawi la Nachingwea mkoani Lindi wamesema kwa sasa dua na maombi yao ni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wanaiombea timu yao kufanya vizuri na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Mashabiki wameyasema hayo wilayani Nachingwea baada ya ushindi wa mabao 6-4 katika mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga iliyopigwa wilayani humo. John Kasembe alikuwa ni shuhuda na hapa anakuja na taarifa zaidi.
Hayo yamebainisha wilayani Nachingwea baada ya ushindi wa mabao 6-4 katika mechi ya mashabiki wa Simba na Yanga iliyopigwa wilayani humo.
Katika hili tawi la Nachingwea, wananchi wote wa Nachingwea wameikubali timu yao na ndio umma wote unaoona humu ndani wanaendelea kuhamasika kwa ile timu yao. Sasa hivi tunakusanya nguvu kwa ajili ya kuipa nguvu timu yetu iweze kusonga mbele katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatimaye tuingie katika ile hali hatua ya makundi, hatimaye tuibebe nchi na tuwabebe hao mikia hao mwakani.
Sisi wana Yanga tuna uwanja wa kimataifa. Ni Yanga ni wananchi popote walipo tupo. Kuanzia kwenye matawi, vijijini, mijini mpaka ngazi ya mjini. Popote.
Kiukweli bwana, game iko tough, au sio? Sema ndo vile maana tumelalamika sana, offside za bure, watu wale wanapewa. Sidiwa sana kwa sababu tulikuwa tuko 9 kwanza. Simba ni maajabu Tanzania mzima, sehemu popote pale Simba lazima tufanye maajabu. Kwa sababu si mara ya kwanza kuwa na wachezaji 9 na tunatafuta goli la kuchomoa.
Akikabidhi zawadi ya mbuzi kwa mshindi wa mechi hiyo, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amezitaka timu za soka kuongeza hamasa za michezo itakayosaidia kuibua timu mbadala ya Namungo FC kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tuambie, katika mkoa tuna timu ya Namungo ambayo sasa inacheza Premier League na imeanza mechi ya kwanza kwa kushinda 2-1. Tunapongeza sana timu ya Namungo, imeanza vizuri, na nitumie fursa hii kuwataka waendelee vile vile walivyoanza. Nizihamasishe timu nyingine mkoani na hata hapa Nachingwea ili tuweze kupata timu nyingi zaidi kwenye Premier League. Mpira sasa unarudi Lindi.
Mechi hiyo ilimalizika kwa mikwaju ya penalti baada ya dakika 90 kukamilika kwa suluhu ya mabao 1-1, ambapo mashabiki wa timu ya Da Young African tawi la Nachingwea wamefanikiwa kushinda mabao 6-4. Nikiripoti michezo kutoka Nachingwea mkoani Lindi, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Mashabiki wa Simba na Yanga 6-4. Mkoa wa Simiyu umeanza ligi ya mpira wa kikapu kwa ngazi ya mkoa ili kupata timu ya mkoa huo itakayoshiriki michuano ya Taifa Cup itakayofanyika mkoani humo mwishoni mwa mwaka huu. Taarifa ya Rehema Evans inafafanua zaidi.
Mchezo wa kwanza umechezwa wilayani Bariadi ukizikutanisha timu ya wilaya ya Maswa na wilaya ya Bariadi, mchezo ukiisha kwa wilaya ya Bariadi kuibuka na ushindi wa pointi 78-63.
Naomba tu udhamini wazidi kutoka wengi zaidi, timu ipo.
Kwa sasa hivi kiwanja kipo na tunafanya mazoezi ya nguvu tukijiandaa na mashindano ya Taifa Cup.
Katika mashindano maandalizi yetu ndo kama haya ni mazuri, timu zote zinajiandaa vizuri.
Awali akifungua mashindano hayo, afisa michezo mkoa wa Simiyu alieleza umuhimu wa michuano hiyo.
Nafasi hii ni nafasi kwetu muhimu sana kwa ajili ya kuunda timu ya kwetu ya mkoa, si ndio jamani? Ingatia kwamba mwaka huu pia tuna host nini? Mashindano ngazi ya taifa.
Licha mkoa wa Simiyu kuwa na wilaya tano, ni wilaya mbili pekee, Bariadi na Maswa, zinazoshiriki ligi ya mkoa. Pamoja na changamoto hiyo, katibu wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Simiyu ameeleza uwepo wa wachezaji wazuri watakaoweza kuunda timu ya mkoa.
Wilaya mbili ambazo ndizo ambazo zimejitokeza kuweza kushiriki haya mashindano. Na kwa kifupi naweza nikasema kwamba niwashukuru sana wadau wote ambao wameweza kuziwezesha hizi timu na kuweza kushiriki leo katika ufunguzi huu wa haya mashindano. Kubwa kabisa kitu ambacho nimeweza kukiona kwa mwaka huu kwenye haya mashindano yetu, wachezaji wapo.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Naam, ligi kuu soka nchini Uingereza imepiga michezo miwili hii leo. Katika mchezo wa kwanza Everton wakishinda magoli 3-2 dhidi ya Wolverhampton Wanderers, na mchezo ambao umemalizika dakika 25 zilizopita Arsenal na Tottenham Hotspur kwenye ile London Derby Zimetoshana kwa sare mabao 2-2. Lakini wapenzi wa La Liga Santander, shughuli inaendelea. Mchezo wa kwanza wa leo ulikuwa ni wa Valencia na Mallorca. Valencia akishinda mabao 2-0, na hivi sasa kuna michezo miwili. Atletico de Madrid kupitia Azam Sports HD wana sare magoli 2-2 mpaka hivi sasa na SD Eibar, wakati Espanyol akiwa anacheza na Granada, na ni Granada ambao wamerejea ligi kuu na hivi sasa wanaongoza bao 1-0. Lakini hii leo tuende kijiweni ambako wote tunamfahamu Awesu Ali Awesu akiwa kama mmoja wa wachezaji ambao wanacheza katika klabu ya Kagera Sugar inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Sikia kubwa yake ya siku hii akipiga story na Jamal Abbas.
Ujana maji ya moto. Shemeji yangu uko peke yako.
Kwani mimi nikiondoka najua anafanya nini nikiwa.
Jipe moyo. Ha? Ukaondoka wapi?
So utani, ila ujue hamna mwanaume ambaye anaridhishwa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo yani kujiheshimu tu kwa mtu.
Wewe usinitie shoti kwa mke wangu.
Nakwambia kweli, hata wewe mwenyewe ndio hivyo hivyo.
Mimi niko na mke wangu pia.
Hapa hapana.
Awesu anasema hivi. Shemeji yangu sikiliza. Shemeji yangu Awesu anasemaje? Hakuna mwanamme anayeridhishwa na mwanamke mmoja.
Akujiheshimu tu, si ndio? Ndio hivyo.
Kwa hiyo hamna.
Unaweza kulala na mkeo sasa hivi ndani, sawa?
Yeah.
Ukatoka hapa nje, akapita mtu hapo ukasema hatari, au unaongopa?
Kweli.
La msingi hilo. Je, mawazo yako yanawaza kama anachowaza Awesu Ali Awesu? Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu. Nikutakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Azam TV na kwaheri.